Nataka nisisitize tena katika ujibuji wa barua, msiwe na wasiwasi wala kigugumizi kwenye kujibu barua. Waambieni watu wanachotakiwa kuambiwa. Kama halmashauri imeomba kufanya hiyo kufanya huo mserereko sijui ili kuwapandisha watu vyeo, kama ikama zao aziruhusu katika hilo jambo, waambieni. Kama ni jambo kwamba bajeti zao haziruhusu, waambieni. Lakini mkinyamaza kimya, manake ni kwamba mnatoa rumu ya wale watu kulalamika kwa upande mmoja, lakini pili, mnatoa rumu pia ya nyinyi wenyewe kuwa na kazi nyingi za kufanya, wakati kumbe jambo lile mngeweza kulimaliza. Mimi nasema mimi kwangu binafsi yangu, kwenye meza yangu ukienda pale unaweza kusema huyu bwana haba hana kazi, lakini kiukweli kazi zipo nyingi, lakini siruhusu kurundika kazi katika meza yangu, kwa sababu ukirundika leo zikiwa 10, kesho ukija zikiongezeka 10 nyingine, manake sio 10 tena hizo, hizo ni 20. Sasa itakuwa kazi yako kila siku hata chai unywe bwana vizuri, kwa sababu tunajua ofisini huko na marundikano ya makazi. Sasa sio jambo zuri sana. Kwa hiyo zijibuni. Lakini mwisho kabisa ni kusimamia mifumo yetu hii. Bahati nzuri wizara hii ina mifumo katika kila eneo. Kama nilivyosema, nyinyi mnaweza kuwa kazi yenu ni kutoa vibali na nini, lakini hivyo vibali lazima viendane na HR assessment model inasemaje. Lakini otherwise nitumie nafasi hii, ndugu katibu mkuu, kuendelea kuwapongeza sana wakubwa hao kwa kazi nzuri wanaendelea kuifanya. Kazi ni ngumu, ni kubwa, lakini mimi binafsi yangu kwa hapa tulipo naridhika kuamini kabisa kwamba mnatakiwa mpongezwe, lakini kubwa zaidi kuendelea kuwatia moyo mfanye kazi za watu. Malengo ya Mheshimiwa Rais ni kufanya ili eneo la utumishi wa umma liwe ni eneo ambalo hata yule aliye nje ya utumishi wa umma atamani kuja ndani, sio kutengeneza mazingira ya kwamba sasa bwana huko kwenye utumishi wa umma huko ni kama vile wanasema hello earth. Haitaki kwa hivyo. Lakini sasa unaposikia mtaani huko kila mtu anatamani kuwa mtumishi wa umma, ni kwa sababu ya mambo mazuri ambayo tunaendelea kuyafanya. Tuendelee kuboresha, tuendelee kuweka miundombinu yetu vizuri, tuendelee kuweka sera zetu vizuri, sheria vizuri, ili watu waje kuna nini. Mheshimiwa Rais amesema anataka hata walio kwenye private sector waache private sector waje kwenye utumishi wa umma. Manake hilo jambo ni jambo zuri, na sisi ndio wa kufanya shughuli hiyo ambayo rais anaitaka ya kuweka miundombinu na mazingira mazuri kwa ajili ya kuimarisha au kuwafanya wenzetu wavutiwe kuja kujiunga nasi.
Kazi iendelee.